Kwa sababu natamani uweze kuelewa. Nitakaa nayo kwa muda kidogo. Nitakaa nayo kwa muda kidogo. Haleluya. Madhabahu. Kama umeandika hivyo, basi naomba tuendelee vizuri kabisa. Na kama nilivyotangulia kusema mwanzo, ni kwamba hili somo nataka ulidake. Sasa naomba tuanze rasmi. Amen. Mwambie mwenzako tuanze rasmi kujifunza. Sasa nini maana ya madhabahu? Nini maana ya madhabahu? Madhabahu ni lango la kiroho ambapo Mungu na mwanadamu hukutana. Bwana Yesu atusaidie. Madhabahu ni lango la kiroho ambapo Mungu na mwanadamu hukutana. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanasema hivi: Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho. Kwa maana nyingine, ili uweze kumwabudu Mungu kwenye madhabahu ni lazima uwe rohoni, sio mwilini. Hatumwabudu Mungu katika ulimwengu wa mwili, tunamwabudu Mungu katika ulimwengu wa roho. Lakini tunakuwa na madhabahu ambayo inatukutanisha pamoja na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa nini nimepata msukumo huu, au kwa nini Roho wa Mungu ametuongoza tujifunze somo hili? Ni uhalisia kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawajui nini maana ya madhabahu na jinsi ambavyo madhabahu inafanya kazi. Nini maana ya madhabahu? Watu wengi hawaelewi, lakini pia kuna ambao wanafahamu. Roho wa Mungu anatuongezea tena ujuzi na kwa namna gani madhabahu inafanya kazi. Tutakaposonga mbele kidogo, tutaangalia madhara ya kutokuwa na madhabahu kama muumini. Lakini pia tutaangalia namna unavyoweza kumjengea Mungu madhabahu yako. Sisi tunaelewana eh? Namna ambavyo unaweza ukamjengea Mungu madhabahu yako. Na tutafundishana pia ni vipengele gani unatakiwa uvifuate unapomtengenezea Mungu madhabahu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa naomba unisikize kwa umakini sana sana tu, ili somo likikupita basi utakuwa umepitwa na kitu kikubwa sana. Sasa madhabahu kwa Kiebrania inaitwa Mizbich. Mizbich maanake mahali pa kuchinjia dhabihu au kutoa sadaka mbele za Mungu. Sasa nitaanzia madhabahu Agano la Kale, nitakuja madhabahu Agano Jipya ili tuweze kuelewa kiundani zaidi. Sasa tukisema madhabahu, unaona ni muunganiko wa mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni madhabahu yenyewe. Jambo la pili ni sadaka au dhabihu inayotolewa kwenye madhabahu. Na jambo la tatu ni moto wa madhabahuni au uwepo wa Mungu kwenye hiyo madhabahu. Kwa kuna madhabahu kama madhabahu, lakini pia kuna sadaka inayotolewa juu ya madhabahu na kuna uwepo wa Mungu kwenye hiyo madhabahu au nguvu za Mungu kwenye hiyo madhabahu. Mtu wa Mungu, naomba nisomee kitabu cha Mwanzo 12:7. Niwekee Mwanzo 12:7. Mwanzo 12:7. Nikuonyeshe kwa namna gani ambavyo madhabahu inavyofanya kazi. Mwanzo 12:7. Naomba tusome wote ambao tumekuja madhabahuni. 1 2 twende he. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu ni Abrahamu. Wakati Mungu anamtokea Abrahamu na kumpa ahadi ya nini kifanyike, maandiko anasema naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa maana nyingine tunakuja kugundua kwamba mahali ambapo Bwana anaonekana lazima kuwe na madhabahu ili azidi kuonekana. Unaposhindwa kumjengea Mungu madhabahu, unatengeneza Mungu kutokuwepo mahali hapo. Unapokuwa unamjengea Mungu madhabahu, ina maana kwamba unatengeneza flow ya Mungu kuendelea kuja au kuendelea kuja kuhudumia hiyo madhabahu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndiyo maana hata sehemu ya nyumba yako lazima kuwe na madhabahu. Mahali unapoishi lazima kuwe na madhabahu. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu unakaribisha uwepo wa Mungu uendelee kuwepo. Unakumbuka kipindi kile Isaka alivyomkimbia, no, Yakobo alivyomkimbia Esau. Ilifika mahali pale Betheli alipolala, aliona malaika wanapanda wanashuka. Unaweza usielewe, ukifuatilia chimbuko unaona mahali pale pale ni mahali ambapo Ibrahimu na yeye alimtolea Bwana sadaka. Si tunaelewana pendwa? Na ndio maana yule mtoto au Yakobo alipofika mahali pale hakujua kama Ibrahimu alishawahi kufanya vitu vya namna hiyo, lakini alipolala mahali pale, kwa kuwa kulikuwa na uwepo wa Bwana, ndipo alipoona malaika anashuka na kupanda, akagundua kwamba hili ni lango la malaika wa kupanda na kushuka, akamjengea Bwana madhabahu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua maana yake ni nini? Unaweza kujikuta kama wewe ni mzazi kwenye eneo au kwenye nyumba yenu mmeweka madhabahu. Na ndiyo maana mtoto anaweza akaenda atakaporudi, akienda kule akikuta mambo hayajakaa vizuri, akirudi nyumbani anakutana madhabahu iko pale, unaona kuna namna fulani anabustiwa, unaona kuna namna fulani anapata mpenyo mwingine, anatiwa nguvu. Na ndiyo maana unaona kwamba mwisho wa siku anakuwa na utaratibu wa kwenda nyumbani, kwa sababu kuna madhabahu iko pale ambayo inampa matokeo. Bwana tusaidie sana. Sasa ngoja nikwambie kitu. Yakobo wakati alipokuwa mahali pale palipokuwa na madhabahu ya Mungu, aliona malaika wanapanda wanashuka. Tunaelewana? Kwa maana nyingine, kama kuna madhabahu ya kipepo, utaona mapepo yanapanda yanashuka. Sisi tunaelewana pendwa? Ulishawahi kwenda, kama ulishawahi kupita kwenye nyumba za kupanga, ulishawahi kupanga nyumba fulani, kila unachokifanya hakifanikiwi. Ukitafuta fedha huoni matokeo ya fedha, kila ukifurukuta haiwezekani. Ujue mahali pale kuna madhabahu iko pale inatenda kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi tunaelewana wapendwa? Kwa hiyo usipoweka madhabahu ya Mungu, ujue madhabahu ya kuzimu itakuwa inafanya kazi na itakutafuna tu. Unajikuta unatafuta vitu havitafutiki. Unakuta unapambana usiku kucha lakini haupati matokeo. Kwa nini? Kuna madhabahu iko mahali pale. Lazima ujenge madhabahu ya Bwana ili ile madhabahu ya kuzimu isiweze kufanya kazi. Na usiposhughulika ile madhabahu itakusumbua sana, itakutesa mno, itakuhangaisha mno. Vile vile ninyi ambao mnafanya biashara, wakati mwingine unaenda kupanga frame, na hiyo frame hujui nani alikuwa yuko mahali pale, umeikuta tu yuko mahali pale, labda yule mtu pale aliwekaga madhabahu yake, wewe unakuja unaingiza vitu vyako bila kuvunja ile madhabahu. Nini kitatokea? Utajikuta mambo hayaendi kwa sababu kuna madhabahu nyingine inatenda kazi mahali pale. Unajiuliza, kwa nini sipati wateja? Wateja wameenda wapi? No, sio kwamba wateja wapo, wateja wapo, isipokuwa kuna madhabahu inawazuia wasije.
Kwa lazima uiangamize hiyo madhabahu ili mwisho wa siku ujenge madhabahu na uone matokeo katika unachokifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hivyo hivyo katika nyumba. Huwezi kuingia kwenye nyumba bila kuiwekea wakfu, bila kuijengea madhabahu. Ndio sasa unajikuta kwamba wewe ukilala, ndio sasa unajikuta matunguli ndio yanafanya kazi. Yaani anga lako imekuwa kama vile ni kituo cha wachawi na waganga wanapita saa hiyo muda wote ule. Usingizi upati. Na hata ukipata mgeni anakuuliza, wewe unalalaje hapa? Kwa nini? Mimi sijalala usiku. Alikuwa amedhamiria kukaa siku 3 siku 4, anakaa siku moja. Kwa nini? Ameshindwa. Usiku halali. Ni kama vile anabebwa. Kuna madhabahu pale inafanya kazi. Na usiposhughulika unajikuta kwamba hiyo nyumba hailaliki aise. Ndio sasa hiyo wewe wakati wengine wanaota malaika wanapanda na kushuka, wewe unaanza kuota misukule. Wewe unaanza kuota umeenda makaburini. Yaani wewe kuota, wewe unaanza kuota unakufa, unakabwa. Unarusha na miguu, unarusha na miguu, ukiamka unaanza kujikagua, hivi niko hai au nimekufa? Usha kujikagua? Yaani ujielewe kama hivi niko hai au unajifinya finya. Hivi niko sawa au siko sawa? Yaani wewe katika hiyo nyumba yako haujawahi kuota hata siku moja malaika wa Bwana. Hujawahi kuota vitu vizuri vinakuja kwenye maisha yako. Wewe ukiota unakimbizwa, wewe ukiota ni kukimbia, ukiamka mpaka jasho limekutoka umelowana. Kuna madhabahu inafanya kazi. Na leo tunaziangusha hiyo madhabahu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yeah. Kuna madhabahu inafanya kazi. Ndio maana unaona Bwana akamtokea Ibrahimu, akazungumza naye. Alipomtokea Ibrahimu akamjengea Bwana madhabahu. Wewe unatokewa na nani usiku? Wewe ukiwa nyumbani unatokewa na nani? Ni mambo gani ambayo yanakuja kwako? Mambo gani ambayo yanakuja nyumbani mwako? Ulishawahi kuona mtu akitoka nyumbani kwake anakuwa na furaha, anakuwa na raha, anakuwa na amani, lakini akiingia kwenye nyumba yake hakuna raha tena, hakuna amani tena, hakuna anayecheka na mwingine. Mama na baba hawacheki, baba na watoto hawacheki, kila mtu amenuna. Lakini mtoto huyo huyo akiwa shuleni, cheko la mwisho. Baba yule yule akiwa mtaani kule, cheko la mwisho. Mama yule yule anacheka mpaka anagonga, lakini ndani hakuna cha kucheka na kugonga. Kila mtu ana ratiba zake. Kuna madhabahu iko pale inawavuruga, inawatenganisha. Yeah. Inawavuruga, inawatenganisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Waliokuwepo asubuhi nilitoa ushuhuda mmoja, ulinifikirisha sana. Ulinifikirisha sana. Nikamwambia hivi, kuna dada mmoja miaka kadhaa iliyopita alikuja pale nyumbani kama mfanyakazi. Sasa mapepo yakamvagaa, nguvu za giza zikamvagaa. Hawezi tukajiuliza maswali mengi sana. Inakuwaje nguvu za giza zimvagae kwenye nyumba yetu? Sio, unaelewa hicho kitu eh? Yaani swali ambalo mimi nilijiuliza mno, imekuwaje? Yaani amevamiwaje? Okay, sawa, amekuja nayo. Kama amekuja nayo, kwa nini aendelee kuishi? Yaani can you imagine kwamba unakula na mtu ana nguvu za giza pale. Na huyo huyo anayekupikia ujue. Sio unaelewa hicho kitu eh? Yaani huyo huyo ndiye anayekupikia. Huyo huyo ndiye ambaye anapika mboga, anapika chakula unakula, ndiye anayekufanyia usafi ndani. Anafanya kazi sebuleni. Can you imagine kwamba yamealikana sasa pale sebuleni, baada ya kufanya usafi yakakaa pale yakaanza kuweka mambo yao. Mnaingia sebuleni unaanza kugombana. Mnaingia sebuleni unaanza kulaluana. Kuna nguvu za giza ziko mahali pale. Unajua ilipolipuka nikayauliza, ninyi kwanza mmetoka wapi? Sema sisi kwanza ni majini. Kumbe ni majini tena. Sio mapepo, ni majini. Tumetoka bahari ya Hindi, Dar es Salaam huko. Bwana Yesu atusaidie sana. Swala ambalo niliuliza kwa masikitiko makubwa sana, mmeingiaje mahali hapa? Yaani mmepataje upenyo wa kuingia nyumbani mwangu? Imekuwaje kwaje mkaingia? Angalia walichokuja ukisema, akisema tulikuwa tunakuja tunakutana na moto. Tunakuja tunakutana na moto. Siku moja alikuwa ametoka tu ameenda kuemea kule, tukamvaa, tukaingia naye. Tukakaa naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi tunaelewana pendo. Nini kilichokuja kutokea? Angalia, kama nyumbani kwako hakuna madhabahu, kuna nguvu za giza, kuna watu watakuja na mapepo, watakuja na nguvu za giza, watakaa ndani mwako, watavuruga vitu vyako, utabaki unashangaa.
Ndio saa hiyo unajikuta kwamba umenunua amboni moja, ndani ya wiki moja mmeshakula yote, imeisha pia. Mnajiuliza hii njaa imetoka wapi? Kumbe mnakula na watu wengine. Ndio saa hiyo unaanza kugombana msichana wa kazi, mbona mafuta yanatembea? Kumbe kuna vitu vinakuja vinakunywa mafuta yako. Katika jina la Yesu ataweza. Haleluya. Angalia kitu kuja kutokea. Inatakiwa ndani mwako ujenge madhabahu. Sasa nakufundisha kidogo kidogo, naomba tusogee mbele kidogo tena uone kitu hiki. Madhabahu ni nini sasa? Madhabahu ni nini? Kuna vitu kama vitatu ambavyo vinatambulisha nini maana madhabahu. Namba moja, mahali pa kukutana na Mungu. Ukisema madhabahu, maana yake ni mahali pa kukutana na Mungu. Unataka ukutane na Mungu, lazima kuwepo na madhabahu. Hakuna madhabahu huwezi kukutana na Mungu. Kama madhabahu haipo, huwezi kukutana na Mungu. Kwa maana nyingine, kile ni kituo ambacho Mungu anashuka, anaanza kuzungumza na wewe. Anaanza kuzungumza na wewe. Ndio maana unaona kwenye Mwanzo 12 tumesoma Bwana akamtokea Abraham akazungumza naye kwenye madhabahu. Namba mbili, madhabahu ni nini basi? Madhabahu ni mahali pa upatanisho na ukombozi. Ni mahali pa upatanisho na ukombozi. Mahali pa upatanisho na ukombozi. Mambo ya Walawi 17:11 inatuthibitishia ya kwamba madhabahu ni mahali pa upatanisho na pa ukombozi, mahali pa kukombolewa, mahali pa kukombolewa. Mambo ya Walawi 17:21. 17 tuanzie 11. Walawi. Walawi. Wapo Walawi? Haya, Walawi hapa wamekuja hapa. Naomba tusome wote kwa pamoja. Haya, tusome wote. 1 2 twende. Ehe, au umetishika na madhabahu jamani? Tuko kwenye madhabahu ya Mungu, sawa eh? Hizo madhabahu nyingine tunashughulika nazo baadaye. Haya, 1 2 twende. He? Kwa kuwa uhai wa mwili wako turudie tena, sorry. 1 2 twende. Kwa kuwa uhai wa mwili uko katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Madhabahu ni mahali pa kupatanishwa. Tunapatanishwa na damu ya Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni mahali pa upatanisho. Madhabahu ni mahali pa upatanisho. Kwa hiyo unapoona kuna namna fulani umetenda dhambi, unapoona kuna namna fulani umemkosea Bwana, kimbilia kwenye madhabahu. Mwambie Bwana, nimekukosea leo, nimekuja mbele zako, nimekuja kuomba toba, nimekosea wiki hii, nimekosea. Roho wa Mungu nisaidie, damu yako inisafishe. Unaomba toba, ni mahali pa kupatanishwa. Hauwezi kumwona Mungu kama umejichanganya hivi. Hauwezi kuzungumza na Mungu, huwezi kuona uwepo wa Mungu kama ni mtenda dhambi. Haiwezekani. Kwa madhabahuni ni mahali pa upatanisho. Ni mahali pa upatanisho. Namba 3, madhabahu ni nini basi? Namba 3. Oh, haleluya. Namba 3 ni alama ya agano na ushuhuda. Madhabahu ni alama ya agano na ushuhuda. Kwa namna gani basi? Kwa namna gani basi? Angalia kwenye Kutoka 17:15 uone Kutoka 17:15 ni sehemu ya agano. Kutoka 17:15 inatuthibitishia haya. 1 2 twende tusome. He. Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Yawe Nisi. Musa akajenga madhabahu, na alivyojenga ile madhabahu akaita jina. Kwa maana nyingine, kila madhabahu ina jina. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila madhabahu ina jina, na ndio maana saa hiyo unajikuta kwamba kuna madhabahu unaijenga unaipa na jina. Nenda mbele kidogo tena, 16, angalia. Angalia 16, fungu la 16. Yeah. 17, 15, nenda fungu la 16 sasa. Akasema Bwana ameapa, ametengeneza agano. Bwana ameapa, Bwana atakuwa Na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Kwa nini Musa anajenga madhabahu? Anajenga madhabahu kwa sababu ametengeneza agano kwamba Bwana ameapa ya kwamba atakuwa yeye ndiye atakuwa mshindi kwenye hiyo vita. Shuka mbele kidogo tena hapo. Shuka kidogo hapo 17, angalia. Inaishia hapo. Akasema Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Niwekee Swahili Union Version. Ama Union Version tunachanganya na kidogo. Niwekee Swahili Union Version. Tuanzie kule 15. Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Yawe Nisi. 16. Akasema Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Okay, twende sasa. Hiyo nilikuwa nataka nitoe maana tatu za madhabahu. Nimesema maana ya kwanza ni nini? Namba 1, mahali pa kukutana na Mungu.
Mahali pa kukutana na Mungu,
Namba 2,
mahali pa upatanisho na ukombozi,
mahali pa upatanisho na ukombozi. Namba 3,
alama ya agano na ushuhuda.
Ni alama ya agano na ushuhuda. Naomba nisogee mbele kidogo. Madhabahu ndani ya kanisa ni nini? Madhabahu ndani ya kanisa ni nini? Nazungumzia kwenye muktadha wa kanisa. Madhabahu ndani ya kanisa ni nini? Tuflow tena kidogo hapo. Namba 1, madhabahu ndani ya kanisa ni sehemu takatifu ya mbele. Wakorinto wa kwanza 14:40. Wakorinto wa kwanza 14:40. Ni sehemu takatifu ya mbele. Na ndio maana kwenye Wakorinto wa kwanza 14:40 anasema, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Maana yangu hapa ni nini? Ni kwamba madhabahu ya kikanisa au madhabahu ya kanisa husika lazima ina utaratibu wake. Ina utaratibu wake. Hauwezi ukaivamia madhabahu ukabaki salama, haiwezekani. Kila madhabahu katika kanisa kunakuwa na utaratibu wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana unaposhindwa kuiheshimu madhabahu ndani ya kanisa, kuna namna fulani hiyo madhabahu haiwezi ikakupa majibu unayohitaji. Nimeeleka hapo wapendwa, eh? Nimeeleka wapendwa, eh? Mathalan, hii ni madhabahu ya Mungu iko mahali hapa. Waliokuwepo kwenye ibada ya Ijumaa nafikiri niligusia kidogo kidogo tu, niligusia kidogo. Lakini madhabahu inapokuwepo mahali hapa, ujue kwamba kuna gharama ya hiyo madhabahu kuweko mahali hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Huwa napenda kusema hivi, wokovu tumepata bure. Wokovu ni bure kabisa. Wokovu ni bure kabisa. Lakini Ukristo ni gharama. Tunaelewana wapendwa, eh? Hatuishi kwenye Ukristo bure. Kuna gharama tunatakiwa tutoe. Ila kuokoka ni bure. Yaani neema ya wokovu ni bure na iko wazi kwa yeyote yule. Lakini kuwa Mkristo ni gharama. Na ndio maana Yesu anasemaje? Anayetaka kunifuata na ajikane mwenyewe na abebe msalaba wake mwenyewe. Hiyo sio gharama. Ni bure? Ni gharama. Anayetaka kunifuata, jambo la kwanza ni lazima ajikane mwenyewe, na si kujikana tu, aubebe msalaba kila siku, na ndipo anifuate. Kwa kama hujajikana, haujabeba msalaba, hauna vigezo vya kumfuata Yesu Kristo. Kwa ni gharama. Ni gharama. Ni gharama. Namba 2, angalia namba 2. Hii madhabahu ndani ya kanisa ni nini basi? Mahali pa maombi na mahali pa toba, inajirudia kule kule. Nifungulie Wafalme wa Kwanza 1:49-50. Ni kipindi ambacho Adonia alikimbia pembe ya madhabahu. Alikimbia madhabahu. Alipata changamoto akakimbia madhabahuni. Angalia maandiko yanavyosema. Wafalme wa Kwanza 49.
Yes.
Au 1:40.
Wafalme wa Kwanza 1:49, 1:49. Notice sura 1:49, Naomba tusome wote kwa pamoja. 1 2 twende, Ndipo wageni wote sema tusome wote, wengine mmenyamaza. Haya, tusome wote kwa pamoja. 1 2 twende, Waliokuwa pamoja na Adonia wakaogopa, wakaondoka, wakaenda zao, kila mtu njia yake. Changamoto imeingia. Changamoto imeingia. Angalia wale waliokuwa na Adonia, jambo la kwanza waliogopa, lakini hawakuishia kuogopa, waliamua kuondoka. Kila mtu akaondoka na kujua yeye. Kila mtu akaondoka na kujua yeye. Lakini kwa kuwa madhabahu ni sehemu ya ushindi, ni sehemu ya kutafuta msaada wa Bwana, Adonia yeye hakuamua kuondoka, aliamua kukimbilia madhabahuni. Ona fungu la 50, alikimbilia madhabahuni. Anasemaje? Adonia naye akaogopa mbele ya Sulemani, akaondoka akaenda akazishika pembe za madhabahu. Angalia ukombozi wake ulikuwa wapi? Ni kipindi hicho Sulemani anatafuta hawa watu waweze kuwamaliza, lakini Adonia alipogundua hivyo aliogopa. Hakuishia kuogopa tu, lakini alienda kwenye madhabahu akashika pembe ya madhabahu akasema, kama ni kufa bora nifie madhabahuni. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi tunaelewa ndugu zangu. Angalia kilichokuja kutokea kwenye madhabahu. Mungu alijifunua, Mungu alijidhihirisha. Adonia pamoja na watu wake hawakuangamia. Kwa nini? Alikimbia madhabahu na madhabahu ikampa majibu. Wewe unapokuwa kwenye changamoto unakimbilia wapi mama? Mwambie mwenzako unakimbiliaga wapi? Tunaelewa ndugu zangu? Yeah. Kuna baadhi ya watu hapa, hata hapa madhabahuni hapa, kuna baadhi ya mtu ameshawahi kupata changamoto, hajawahi kuja kumulia Mungu kwenye madhabahu. Hajawahi. Kwani madhabahu si ipo hii hapa? Si iko hapa mahali hapa? Wapendwa, madhabahu si ipo mahali hapa? Lango si liko wazi muda wote? Amina, eh? Wewe ukipata shida unakimbiliaga wapi? Mwenzetu Adonia pamoja na kwamba alikuwa ameogopa, lakini ule uoga aliupeleka madhabahuni, akasema kama ni kufa bora nifie madhabahuni. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini lazima najua nguvu ya madhabahu, hiyo madhabahu itanisaidia tu. Akaenda kwenye madhabahu, akaiangukia, akashika pembe za madhabahu, akatulia pale. Oh, haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeah. Ngoja nikwambie kitu. Hizi madhabahu ziko madhabahu. Hizi ziko madhabahuni. Hili ua liko madhabahuni. Tunaelewana eh? Na ndio maana chochote kinachokuja kanisani lazima tunakiweka wakfu kwa ajili ya Bwana. Kwa maana hiyo kinatakaswa kwa ajili ya Bwana. Tunaelewana wapendwa? Unaweza ukaja ukashika ua tu, ukashika ua tu hivi, ua tu hivi. Ua, si liko madhabahuni, ili ua tu likakupa matokeo. Ukapata matokeo kupitia ua hii. Unaweza ukaja ukalala hapa ukapata matokeo. Unaweza ukashika hii madhabahu ukapata matokeo. Tunaelewana ndugu zangu? Ni kwa nini? Ni kwa sababu unajua nini maana ya madhabahu. Nini maana ya madhabahu? Tatizo lako ya madhabahu unaichukulia kawaida mno. Mwambie mwenzako unachukulia poa sana. Unachukulia poa mno, ndio maana hupati matokeo. Yeah. Unaweza ukaja hapa kanisani tu ukiangalia hapo unachukulia kawaida mno. Wenzenu tukija hapa kanisani tunapiga magoti kwenye madhabahu. Tunasema Bwana, hii madhabahu inisaidie. Hii madhabahu iniwezeshe Bwana. Unakuja unalala madhabahuni hapa, unamwita Bwana, hii madhabahu iseme kitu kwenye maisha yangu. Wewe ukija tunaangalia tu pale kuna red carpet, kuna drums pale, kuna TV, kuna nini nini. Hey, unaichukulia hivyo madhabahu. Ndio maana hupati matokeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kama tunaelewana? Yeah. Huwezi kuja hapa madhabahuni ukaanza kufanya vitu vya ovyo. Utaumia. Huwezi kwenda kwenye madhabahu ukaanza kufanya vitu vya kijinga kijinga, utaumia. Lazima ujue nini maana ya kuheshimu madhabahu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeah. Can you imagine ya kwamba hata wana praise wanaokuja hapa, huwezi kuja tu wewe una mambo yako tu ukaingia kwenye madhabahu alafu kabaki salama. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa sababu utakayeenda kupigana naye, hutapigana na mchungaji, utapigana na mwenye madhabahu.
Umeidharau madhabahu, utapigana na mwenye madhabahu. Utapigana mwenye madhabahu. Ngoja utaenda kuangalia tu mbele kidogo. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Tusonge mbele tena kidogo, mtu wa Mungu. Angalia hiyo Wafalme wa Kwanza hiyo hiyo 8:22. 8:22. 8:22. Angalia Sulemani alivyoomba juu ya madhabahu. Sulemani alivyoomba juu ya madhabahu. Wafalme wa Kwanza. Angalia 8:22. Naomba tusome wote tusaidizane hapo. 1 2 twende he.
Sulemani akasimama
Tuko wengi sana. Naomba tusome kwa sauti. 1 2. Kama kishindo cha wakoma tu walikuwa watatu. Watatu tu. Jeshi ikakimbia watatu. Sisi tuko zaidi ya watatu hapa. Haya 1 2 twende he.
Sulemani akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana.
Hakuna. Mama Bogi kumkuta kwenye sherehe kule. Sio sauti yake hiyo ya kusoma hapa. Boazi ukimkuta dukani na wateja wake pale, sauti na panda. Haya, tupandishe mbele za Bwana katika jina la Yesu. 1 2 twende he. Akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Akainua maana yake mikono yake wapi? Mbinguni. Angalia fungu la 54. Luka hapo twende 54. Twende 54. 54 54. Angalia fungu la 54 54 54. Angalia 1 2 twende. Hata ikawa Sulemani alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana, hapo alipokuwa amepiga magoti na kuikunjua mikono yake kuelekea mbinguni. Kuelekea mbinguni. Tatizo lako wewe, hata mikono yako hukunjui kuelekea madhabahuni. Umetulia tu. Umetulia tu. Lakini baada ya ibada, ndugu yangu, tukisema kwamba tumemaliza ibada, wakiwasha wifi hapo, mikono yako naikunjua kuweka password. Tena ikishindikana unaulizanaga hivi password ni ipi ndugu yangu? Hebu uliza password. Tukichelewa kidogo tu kubadilisha password, wanakuwa wakali mno. Password iko wapi?
Hamjatuwekea mambo huku bado.
Hawajatuwekea nini?
Bado mambo hayajakaa vizuri.
Bado mambo hayajakaa vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Angalia, muda unaopata wa kuja mbele za Mungu ni mchache mno. Wiki nzima yawezekana uko busy, hujaja kanisani. Ukifika kanisani, angalia madhabahu kwa namna tofauti, ili kupe njia nyingine ya kuendea wiki inayofuata. Sisi tunaelewana pendwa? Yeah. Kwa hiyo chukua muda huo vizuri. Vizuri. Piga magoti mbele ya madhabahu, inua mikono yako, mwambie Bwana, hii wiki usiniache. Nimeanguka mbele ya madhabahu yako, hii wiki usiniache Bwana. Unaona kuna namna fulani neema ya Bwana inakufunika. Wengine tumeona matokeo kwa ajili ya hii madhabahu.
Amen.
Yeah. Tunaona kuna mambo yanaenda, tunaona kuna badiliko linatokea kwa sababu ya madhabahu. Tunaheshimu madhabahu kwa namna ya ajabu sana. Sijui unaionaje madhabahu? Sijajua unaionaje madhabahu. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba tuendelee mbele tena kidogo. Isaya 37:14. Isaya 37:14. Isaya 37:14. No, Ezekia. Ye, Isaya 37:14. 37:14. Kitabu cha Isaya 37:14. Madhabahu ni nini basi? Angalia, tumwangalie Hezekia. Tumwangalie Hezekia. 1 2 twende he.
Pia
Tupaze sauti, tupaze sauti. Haya, 1 2 twende he. Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Makofi kwa ajili ya Hezekia. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa nataka nikupitisha hapa uone Hezekia kwa nini alifanya hivyo. Kwa nini Hezekia alifanya hivyo? Na leo nitamalizia hapa. Kwa nini Hezekia alifanya hivyo? Huu waraka ulikuwa ni waraka wa nani? Huu waraka ulikuwa ni waraka wa mfalme wa Ashuru. Alikuwa anaitwa Senakeribu. Senakeribu. Sema Senakeribu. Senakeribu. Rudia tena. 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 Senakeribu. Sasa huu waraka ulikuwa umetoka kwa Senakeribu. Angalia, Senakeribu wako ni nani?
Senakeribu wako ni nani? Ni nani anayetesa maisha yako? Ni nani anayezungusha ndoa yako? Ni nani anayevuruga watoto wako? Huyo ni Senakeribu. Ina maana kwamba anasimama kuhakikisha kwamba haupigi hatua hata moja. Na leo hiyo roho ya Senakeribu inaondoka kwenye mfumo wa maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yeah. Senakeribu alimwandikia waraka Hezekia. Na huu waraka ulikuwa na vitu gani? Ngoja tuende kidogo kidogo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umenishusha, maana nilikuwa nataka nipande kweli kweli. Nataka nipande kweli kweli. Lakini Roho Mungu akasema a, nataka ufundishe. Naomba niwe kidogo kidogo. Huyu Senakeribu alikuwa, ule waraka ulikuwa umebeba nini? Namba moja, angalia waraka ulikuwa umebeba nini? Waraka ule ulikuwa umebeba namba moja, usidanganywe na Mungu wako. Yaani Senakeribu anamwambia Hezekia, wewe Hezekia usidanganywe na Mungu wako. Anamwambia usidanganywe na Mungu wako. Angalia kwenye Isaya 37:10. Isaya 37:10. 37:10. Usidanganywe na Mungu wako. Ndio waraka ulikuwa umebeba jambo la kwanza, usidanganywe na Mungu wako. Naomba tusome kwa pamoja. 1 2 twende.
Mwambieni Hezekia.
Au bado mnaandika? Aya, naomba tusome kwa sauti. 1 2 twende.
Mwambieni Hezekia mfalme wa Yuda.
Ngoja ngoja. Bwana harusi uliopita bwana unatuangusha. Mbona siku hiyo unapiga kelele sana ndugu yangu?
Niwekeni kishindo.
Niwekeni kishindo. Tulisikia sasa, niwekeni kishindo. Jamaa aliingia na kishindo. Haleluya. Haya, tusome sasa kwa kishindo. 1 2 twende. Mwambieni Hezekia mfalme wa Yuda maneno haya mkisema, asikudanganye Mungu wako unayemtumaini akisema Yerusalemu hautatiwa katika mikono ya mfalme wa Ashuru. Angalia, yaani ina maana kwamba huyo Mungu wako hawezi kukusaidia chochote. Hawezi kukusaidia. Ndio maana wakati mwingine adui anakunong'onezesha kwenye masikio yako ya kwamba shida hii Mungu hawezi kukusaidia. Umeomba sana Mungu hajakusaidia. Anasema ndani ya masikio yako, anasema ndani ya akili yako ya kwamba Mungu wako hawezi kufanya chochote. Ukisikia sauti ya namna hiyo, kuwa kama Hezekia, mwambie hata kama Bwana hajasema, lakini muda utafika atasema katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Usidanganywe na adui tu ya kwamba Mungu wako hajakusaidia chochote, ya kwamba Mungu wako hajakuwezesha chochote. Unamwambia kwamba Mungu hachelewi wala Mungu hakawii. Yeye anajibu kwa majira yake, na ngojea majira yake, na akinijibu jamii yote itajua kwamba nimejibiwa na Bwana. Watu wote watajua kwamba Bwana amenijibu. Kwa hiyo nitasonga mbele na nitaendelea zaidi. Haleluya. Mwanadamu anaweza kujibu leo, lakini jibu lake hata nyumba ya pili isipate kama umejibiwa. Lakini Mungu akikujibu, Mungu akikujibu jibu moja tu, hata mtaa unajua kwamba yule jamaa kuna kitu amekifanya. Sisi tunaelewa napenda. Yeah. Mungu akijibu la Mungu, jibu la Mungu. Hey. Asikwambie mtu. Namba mbili, ule ujibu ulikuwa umebeba nini? Namba mbili, orodha ya mataifa niliyoyaangamiza. Ule ujumbe ulikuwa umebeba orodha ya mataifa aliyoyaangamiza. Orodha ya mataifa aliyoyaangamiza. Isaya 37:11. Huyu jamaa alitamba sana. Senakeribu alitamba mno. Akasema, wewe Hezekia sikiliza, kuna orodha. Yaani kuna watu nimewafanyia ukatili, kuna watu nimewaumiza. Mimi ndio mimi, mimi ndo mwenyewe. Mimi ndo balaa. Anajigamba mbele ya masikio yako. Unakumbuka kipindi kile cha Esther na Mordekai? Kajamaa Hamani kanajigamba, kanasema umeshindwa kuniabudu mimi, umeshindwa kunisujudia, umeshindwa kunisalimia, utaona. Au hujawahi kutishiwa nyau? Ushakutishiwa nyau? Utaona. Utaona. Akimwambia utaona, akikwambia utaona, kabla mimi sijaona, yeye Mungu ameshamuonyesha kwamba mimi ni nani. Angalia, twende mbele za Bwana tusome wote kwa pamoja. 1 2 twende. Tazama, umesikia habari ya mambo yote ambayo wafalme wa Ashuru wamezitenda nchi zote. Jamaa anatoa sifa ujue kwenye waraka ule. Kwa kuziangamiza kabisa. Je, utaokoka wewe? Sema, utaokoka wewe kweli? Wewe utaokoka kweli wewe? Angalia jamaa adui anakusemesha Masikio yako ya kwamba toka mababu na mababu hakuna ndoa ilishafungwa kwenu. Utafunga wewe ndoa kweli wewe? Utavaa shera kweli wewe? Bwana Yesu tusaidie sana. Tazama kwenu, angalia, hakuna ambaye ameshawahi kumiliki hata pikipiki. Wewe utamiliki kweli hata gari wewe? Bwana Yesu atusaidie sana. Ina maana kwamba huyu jamaa anasema kila ambacho ni fakti. Mwambie, unamwambia hivi ni kweli. Yaani watu wakizungumza ni kweli. Yaani adui anaweza akakupa fakti za ukweli. Kwani nikwambia kwamba kwenu hamna maisha ya kununua gari, na gari kweli ukiangalia ukirudisha nyuma hakuna hata mmoja. Si ni kweli? Amekudanganya? Si ni kweli? Ni kweli. Lakini atakapokuambia kweli unasema ni kweli umesema hivyo, lakini nangojea ahadi ya Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Anangojea ahadi ya Bwana. Ni kweli inasema hivyo, lakini Bwana anasemaje? Wewe unaweza kuwa unasema kabila langu linaweza likazungumza, kizazi changu kinaweza kikazungumza, familia yangu inaweza ikazungumza, lakini hajazungumza mzee wa siku. Baba yetu wa mbinguni akizungumza, waliozungumza wote lazima wanyamaze kimya. Sauti ya Bwana ndiyo inayosikika. Haleluya, haleluya. Haijalishi kwamba kwenu kukoje, haijalishi kwamba mazingira yalikuwaje. Wengine ndugu zanguni, tulikuwa tukisikia gari tunakimbia. Yaani gari ikija kijijini, kijiji kizima tunajua kuna gari imekuja, tunaenda kuishangaa. Achana ukisogea tu kuishika hivi unahisi kama vile na wale madereva wale jamaa sio walikuwa na jeuri gani. Mkisogea sogea watoto pale, anagonga honi na kwambia mtaangukiana. Piga honi tu moja mbili, mnaenda kuangukiana ninyi kwa nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na Bwana anatutia nguvu ili tuyaweze mambo yote katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sema Bwana Yesu, ni kweli familia yetu tuko na hali hiyo. Ni kweli nimezaliwa kwenye familia ya kimasikini, lakini mimi hiyo roho ya umaskini sio fungu langu katika jina la Yesu. Roho ya magonjwa sio fungu langu katika jina la Yesu. Roho ya presha sio fungu langu katika jina la Yesu. Roho ya magoti kuumwa sio fungu langu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Madonda ya tumbo kuuma sio fungu langu katika jina la Yesu. Naita muujiza wa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ni kweli, lakini Mungu anasemaje? Hatuishi kwa sababu familia imesema, tunaishi kwa sababu Mungu amesema. Haleluya. Tunaelewana ndugu zanguni? Ya, ngoja tusonge mbele kidogo. Kilikuwepo kitu gani tena? Kilikuwepo kitu gani kingine? Kwenye huo waraka anasema iko wapi miungu ya mataifa mengine? Iko wapi miungu ya mataifa mengine? 37, 12, 13. Iko wapi? Iko wapi miungu ya mataifa mengine? Kwa maana nyingine anasema ya kwamba hiyo miungu yao yote tumeteketeza, tumemaliza. Iko wapi ule walikuwa wanajivunia miungu yao? Iko wapi sasa? Walikuwa wanajivunia kitu fulani, iko wapi sasa? Oh, unaweza usielewe sana hii kitu hii. Unaweza usielewe kitu. Kwenye familia kuna watu fulani mnaweza mkawa mnawategemea. Tunaelewana wapendwa, eh? Kwamba nikienda kwa fulani nitapata kitu fulani. Nimepungukiwa ada, nikimpigia fulani nitapata ada, atanisaidia, ataniboost. Lakini ona adui anachokifanya. Anaenda kwa yule mtu anatia roho ngumu. Ukimfuata hakusaidii. Tunaelewana? Sio kwamba hana hela. Hela anayo, isipokuwa adui ameweka roho ngumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ameweka roho ngumu. Sio kwamba hawezi kukusaidia, lakini akikuona kinakataa. Kibali kimeondoka. Kibali hakipo tena.
Na ndio maana huyu Senakeribu anamwambiaje Hezekia ya kwamba sikiliza, ilikuwepo miungu ambayo waliitegemea. Maana kuna watu walikuwa wanategemewa, lakini wako wapi? Tulishamaliza. Katika ulimwengu wale wanaenda wanatengeneza kitu fulani. Ukimpigia simu hata 10,000 upati. Ukimwambia ni boost kwenye mtaji, hiyo hela haipatikani. Kwa nini? Roho ya ugumu imeachiwa ndani mwake. Ni kwa ajili yako tu, wengine yuko hawezi kuwasaidia, ila ikija kwako vinagoma. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana ndugu zangu? Au wakati mwingine yule ambaye alikuwa ni msaada wa kukuvusha anafungwa kwa ajili yako. Anafungwa kwa ajili yako. Unakuta uchumi hauendi, kumbe kuna ndugu mmoja ambaye ungetakiwa kumvusha, lakini kwa sababu adui anadili naye anakufunga wewe. Hujaelewa bado? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kipindi nimtoe tu mfano ya binti yangu Alisia hapo. Kipindi Alisia anataka kwenda kuchukua udaktari, aka-apply chuo kama kawaida. Pastor na apply chuo, wewe apply tu. Nafasi ikatoka, na vyuo vyenyewe mnavyovijua vya udaktari ni hela ndefu, sio malaki, ni mamilioni. Tunaelewana? Akasema pastor, nimepata chuo na mahitaji ni haya hapa. Nikamwambia binti yangu, wewe andika mahitaji yote. Akafanyeje? Akaandika, akaorodhesha kuanzia cha kwanza mpaka cha mwisho. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Ile kitu ikaingia prrrr, kuangalia ni hesabu, ni hela kweli kweli. Fanya kama Hezekia tu. Unajua wakati mwingine ukijifunza neno lifanyie kazi, sawa eh? Yaani hebu lifanyie tu hata majaribio. Yaani usiishie, lifanyie hata majaribio. Ile message Bwana kwenye simu nilikuja nayo hapa madhabahu, nikasema Mungu wewe wajua, huyo binti unamjua. Tunaelewana eh? Huyo binti unamjua, anataka aende shule. Na namna kwenda shule hana chochote, hajui anafanyaje. Hajui chochote kile. Lakini angalia kilichokuja kutokea. Unajua nilikuja tu nikapata mafunuo mpaka nikabaki nikashangaa. Akasema issue sio yeye. Issue sio yeye. Issue iko kwa baba yake. Baba yake amefungwa. Ilibidi nirudi kwa binti kabisa. Kwani baba anafanya? Asema alikuwa yuko vizuri lakini alifukuzwa. Yaani mambo yote yalivurugika, kila kitu. Kwa hiyo hana chochote kile. Kwa hiyo angalia, hatuombei tena Alisia kwenda shule, sawa eh? Kwa sababu yeye kwenda shule ipo. Tunang'ang'ana na huyo ambaye anatakiwa atoke ili huyu afanyeje? Aende. Si una hicho kitu eh? Yaani unang'ang'ana na huyu, huyu atoke, huyu akishatoka, huyu anafanyeje? Anaenda. Anaenda. Ndio maana wakati mwingine kuna wakati mwingine unang'ang'ana na kitu fulani kitoke kwanza. Hicho kikishatoka, huyu kwenda inakuwa ni rahisi mno. Very simple. Very simple. Tulipambana kwenye maombi, pambana kwenye maombi. Nafikiri ilipita muda gani? Wiki mbili. 2 weeks. Bwana Yesu atusaidie sana. 2 weeks. Baada ya wiki mbili, vile vyote ambavyo baba yake vilikuwa vimepotezwa, vimenyang'anywa, vyote vikarejeshwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Vyote vikarejeshwa. Vyote vikarejeshwa. Kwa hiyo hata ishu ya ada haikuwa tena shida, ujue. Haikuwa shida, milango imeshafunguka tayari. Kwa hiyo ikawa ni ada tu, ni kufanyeje? Ni kutuma tu, ni kutuma tu wapi. Maana vitu vimeshafunguka. Kwa hiyo tungedili na huyu hapa, bado huyu angekuwa bado yuko kwenye nini? Kwenye shida. Lakini muulize gharama aliyoingia. Waliokuwepo mwanzoni mwanzoni wanaelewa, muulize gharama aliyoingia. Alipigwa vita vya kutokuja kanisani. Bwana Yesu atusaidie sana. Alipigwa vita vya kutokuja kanisani. Hebu weka imagine kwamba wewe unang'ang'ana huyu jamaa atoke na huyo huyo ndo anapiga vita. Ni adui ni wa ajabu sana. Ni wa ajabu sana. Ni wa ajabu sana. Ni wa ajabu mno. Adui ni wa ajabu mno. Ndio maana ukishaelewa somo la madhabahu, ukishaelewa hapa, kuna vitu vingine vitakusaidia mno. Mno. Na ndio maana nataka uidake ili kusaidie mno. Ikusaidie mno.
Mnakumbuka kuna binti moja hapo, kila Mama Juma anakumbuka, mpaka niwashirikisha ofisini hapo. Tumepiga piga maombi, piga maombi, piga maombi, kimewaka, ikabidi kule mwanaume sasa aseme atoi matumizi. Kagoma kutoa matumizi. Na amemfungashia arudi kwao. Unajua tulichogundua ni nini? Kwamba huyu issue sio mwanaume kumfungashia kwenda kwao. Issue ni kwamba adui anamkimbiza huyu. Si unaelewa eh? Adui anamkimbiza huyu ili aondoke. Akishaondoka mwisho wa siku ile nguvu ya maombi inafanyeje? Inaisha. Si hatumuone, hatumuombei tena. Inaisha. Kwa hiyo tunafanyeje? Aha, huo ndio ujanja uko hivi, iko hivyo eh. Nikiita Mama Juma nikamwambia sasa hebu fikiri, mhudumieni huyu jamaa asiondoke. Huyu jamaa asiondoke wa baba, mhudumieni asiondoke. Mhudumieni asiondoke. Angalia tendo la kwanza kumhudumia tu, hata mia haikutumika. Hata fedha waliompa Jumapili arudi nayo. Amefika nyumbani anakuta tayari matumizi yako kama kawaida. Tusingempa ungeona angeondoka mazima. Na hapo shetani anabaki anafanyeje? Anashangilia. Maana kwa tatizo unadharau madhabahu. Ndio tatizo. Unachukulia simple mno. Unachukulia kawaida mno. Angalia kilichokuja kutokea. Je, miungu ya mataifa ambao baba zangu waliwaangamiza wamewaokoa? Angalia miungu ya mataifa ambao baba zangu waliwaangamiza wamewaokoa, Gozani na Harani na Resefu na wana wa Adini waliokuwa katika Telasari. Fungu la 13 anasemaje? Angalia fungu la 13, angalia fungu la 13. Yuko wapi mfalme wa Hamathi na mfalme wa Arpadi? Maana hawa wameshawaangamiza tayari, anampa reference. Na Hezekia anajua kabisa kwamba mfalme wa Hamathi hayupo, mfalme wa Arpadi hayupo, mfalme wa mji wa Sefarvaim hayupo, wa Hena hayupo, na wa Iva hayupo. Wote wameshaangamizwa. Yule jamaa anatoa CV ya kwamba mimi ni kiboko. Sema katika jina la Yesu, hata kama umewaangamiza wengine, lakini kwangu haitawezekana katika jina la Yesu. Naachilia moto katika nyumba yangu, naachilia moto kwenye uzao wangu, naachilia moto kwenye biashara yangu katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli umewaangamiza wengine, lakini kwangu haitawezekana, haitawezekana. Rebo shanderebakosikata katika jina la Yesu Kristo. Mwache aje na CV zake, lakini kwako CV na gonga. Gonga kabisa. Mwache ajitapetape mno, aseme maneno mengi sana, lakini akija kwako inashindikana, inagonga mwamba. Inagonga mwamba, inanoa kama wanavyosemaga. Kwa nini? Kwa sababu naelewa nini maana hii siri, naelewa nini maana ya madhabahu, naelewa nini maana ya kuchochea moto kwenye madhabahu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ya, iko wapi hiyo miungu? Acha, wanaweza kujitapa mno, mno, vibaya mno. Wanaweza kujitapa mno. Kuna somo moja niwahi kufundisha hapa la tathmini hali ya nyumbani yako, kama mnakumbuka. Kama miaka miwili hivi imepita. Ndugu mmoja akaleta tathmini akasema, mchungaji, lile somo limeniingia. Aisee, nimefanya tathmini nimeogopa. Alikuja kugundua kwamba wao kwao ikifika miaka 30 na lazima huyo mwanaume afe. Yaani akiangalia nyuma hakuna maana, kwa maana nyingine hakuna babu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ikifika miaka 30 na lazima mtu afanyeje? Afe. Mwanaume afe. Mwanaume lazima afe. Unakumbuka ile andiko linasema ya kwamba, nafikiri kwa kwenye Samueli, pale kwenye Samueli pale, kwamba hapata kuwa na mzee, hapata kuwa na mzee ndani ya familia yako. Si tunaelewana? Nafikiri ilikuwa ni pale Samueli wa kwanza kwenye sura ya kwanza au ya pili hapo, kipindi cha Eli amekorofisha, Eli ameharibu kwenye kiti cha enzi, kipindi Eli amevuruga pale. Sasa wakati Mungu anamwadhibu alitoa na vitu pale, akazungumza kabisa kwamba hapata kuwa na wazee. Sasa nikatathmini, alivyoleta tathmini, mimi mwenyewe kaniogopesha ujue. Kwa maana nyingine wao hamna babu, ndio tafsiri yake ujue. Sasa hebu niambie, wewe ni binti umeenda kuolewa hapo, ujue baada ya miaka kadhaa wewe ni mjane. Tunaelewana ndugu zanguni? Tunaelewana ndugu zanguni? Mabinti, Bwana asifiwe. Mabinti mnanipata hapo kidogo eh? Mnaelewa somo hapo kidogo eh? Angalia kilichokuja kutokea. Kilichokuja kutokea ni nini?
Aisee, ilibidi tuanze kuingia kwenye maombi ili Mungu afanye kitu, ili Mungu afanye mapinduzi. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo asipokazana mbele za Bwana, ujue ikifika umri huo na yeye lazima aondoke. Kwa nini? Kuna roho inafuatilia. Kuna sadaka zilitolewa kwa ajili ya hao watu, kwamba ikifika umri fulani tunawahitaji, umri fulani tunawahitaji. Kwa lazima mtu wa namna hiyo akazane, na ukiolewa na mtu wa namna hiyo lazima ukazane kwenye maombi, la sivyo utakuwa mjane muda si mrefu. Ndio hiyo anasema iko wapi? Yuko wapi Mungu wa Martha? Wako wapi hao wote? Anajivuna. Lakini la mwisho kabisa, huyu Senakeribu alikuwa ni nani? Bwana Yesu atusaidie sana. Unamwona ni mtu mwenye nguvu, sio hivyo? Mtu mwenye power aliyemvamia Hezekia. Lakini wanasema wanatheolojia wanasema huyu jamaa kwanza alikuwa ni mtoto wa mfalme, kwa hiyo amezaliwa kwenye familia ya kifalme. Lakini pia huyu jamaa alisababisha mji wa Yerusalemu kuzingirwa. Yaani ndiye ambaye aliuzingira mji wa Yerusalemu kwa muda mrefu mno, kwa muda mrefu mno. Lakini pia alivamia na kuteka miji 46. Hapa imetajwa miji mingapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Miji 6 tu. Lakini alivamia na kuangamiza miji 46. Kwa hiyo alikuwa na CV ambayo imeshiba kidogo. Lakini pia ndiye aliyehamisha mji mkuu wa Ashuru akaupeleka Ninawi. Unaona hiyo nguvu aliyokuwa nayo eh? Yaani ule mji wa Ashuru aliuhamisha akaupeleka Ninawi, ndio ukawa mji wa Ninawi, akatengeneza mji mkubwa mno wa Ninawi. Na ndio maana ukisoma historia, ukichimbua historia hii unakuja kugundua ndio maana yule jamaa aliyotuma kwenda kuikomboa Ninawi, jamaa aligoma, akakimbia Tarshishi. Tunakumbuka hizo habari eh? Habari za nani hizo? Unaona? Huyo, hebu fikiria, Yona alikuwa ni miongoni mwa watu wa Yerusalemu na alijua kabisa kwamba huyu jamaa ametutesa mno, ametutesa mno, na Mungu anamwambia kwamba nenda Ninawi waambie watubu. Yona akafikiria akasema, huyu jamaa ngoja kwanza alimkuta na kumkuta. Jamaa akagoma. Yona akasema siendi, akakimbia Tarshishi. Yona aligoma kabisa. Hivi can you imagine kwamba umepewa habari sawa, mtesi wako umesikia Mungu anasema hivi, nenda mwambie atubu, asipotubu namwangamiza. Alafu una mtesi wako, unaweza kumpeleka hizo habari eh? Unaweza ukapeleka hizo habari? Wapendwa katika Bwana, Mama Esther mdogo yuko wapi? Unaweza ukamwacha kweli? Unaweza ukapeleka habari njema? Wengine mioni mwao wanasema mchungaji hujui kabisa, yani siwezi kabisa, siwezi kabisa. Alivyokuwa ananitesa, ananihangaisha. Ndio maana Yona, unasema Yona alituma akakataa. Usiseme kwamba ilikuwa ni rahisi mno, alipitia. Unasema Yona yeye alikuwa ni mbishi kweli. Yona mbishi, yaani unatuma na Mungu nakataa. Wewe hata ingekuwa ni wewe leo hii, bila neema ya Mungu singeenda. Maana jamaa alitesa mno, alihangaisha watu mno. Alafu Mungu anasema kwamba hao watu wanaenda kuangamia. Yona alishangilia akasema, kudadeki, siendi Ninawi, naenda Tarshishi, hao watu wafe. Lakini kwa sababu rehema za Mungu ni rehema tu za Mungu, pamoja na kwamba Yona alikimbia Tarshishi, lakini baadaye alijikuta yuko wapi? Yuko Ninawi. Angalia hata injili yake, sio kubembeleza. Maandiko anasema hivi, alikuwa anasema tubu, alikuwa anasema tu, akifika kwenye muhongoro bu, akifika, sio ilikuwa injili yake hiyo. Yaani alikuwa anakimbia kama upepo. Yaani akisema neno mu, amefika Igoma pale mguu, amefika wapi kule wapi? National Buzuruga na yuko mjini se. Kwa ikabidi wale watu waanze kuunganisha ujumbe, wapate kwamba hivyo jamaa ametuambia kwamba tutubu, maana tunaenda kuangamia. Wakaunganisha ujumbe, lakini injili. Na baada hapo alivyomaliza hivyo akasema Mungu nimemaliza, hawajaelewa, wameelewa shauri yao, nimemaliza. Akajiondokea, akajiondokea. Angalia kija kuja kutokea, alienda akakaa chini ya mti mzuri tu, akapumzika pale. Jua kali mno, amepumzika pale. Ndani ya dakika chache ule mtu kafanyeje? Ukanyauka, ukadondosha na majani, jua likampiga. Yona akaanza kulalamika, akaanza kulalamika. Mungu akamwambiaje, hivi wewe unaona tu majani ambayo yanakuja na kukauka, umelalamika, je wale watu wangu?
Ndio watu wangu, ndicho ambacho kilikuja kutokea, ndicho ambacho kilikuja. Kwa hiyo Hezekia alikuwa kwenye hali ngumu sana, hali ngumu sana. Angalia sasa, angalia sasa. Hezekia alichukua hatua gani? Alichukua hatua tano. Hatua ya kwanza, alipokea barua au waraka wa vitisho. Sawa eh? Alipokea. Baada ya kupokea aliingia, yani alipanda moja kwa moja kuelekea kwa nani? Kwa Mungu. Hatua ya tatu, alifika pale akakunjua mbele ya madhabahu ya Bwana akaomba. Tunaelewa ndugu zanguni? Akafanyeje? Alipokea, asema sawa, nimepokea ujumbe wenu wote na vitisho vyote, sawa, nimemeza. Akatoka pale akaja kwenye madhabahu ya Mungu akaomba. Alivyoomba, angalia kitu kilichotokea. Alisemaje? Isaya 37:16. Isaya 37:16. Anasemaje? E Bwana wa majeshi. Hebu tuombe wote, tuseme wote ya maombi aliyoyaomba. Tumemaliza kuandika eh? Haya, Mama Boke malizia hapo, tunakusubiri. Amina. Haya, tusome kwa sauti. 1, 2, nafikiri itakuwa kama fungu la mwisho mwisho. Sawa eh? Si unajua tonge la mwisho linamaliza nini? Mboga, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo ni tonge tonge la mwisho mwisho. Kwa hiyo tuanze, upaze sauti ya mwisho hapa madhabahuni. 1, 2, twende eh?
Bwana wa majeshi,
Mungu wa Israeli, ukaae juu ya makerubi, wewe naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote dunia. Wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi. Angalia, anasema wewe ndiwe Mungu wa falme zote za duniani. Ina maana kwamba hata ufalme wa Ashuru anayejifanya yeye ni mwamba. Tunaelewana wapendwa? Angalia hizo pointi, angalia hizo pointi. Uliyeziumba mbingu na nchi, uliyeumba kila kitu. Angalia fungu linalofuata, anasemaje? La mwisho, fungu la mwisho hilo. Ehe. Twende 1, 2, twende. Ehe. Tega sikio lako Bwana usikie, funua macho yako Bwana uone. Sema Yaani sikio lisikie, usishie kusikia Mungu na uone alichokiandika huyu jamaa, uone. Tuendelee. Uyasikie maneno ya Senakeribu aliyopeleka ili kumtukana Mungu aliye hai. Yaani kumtukana Hezekia unamtukana Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani kukuonea wewe unamwonea Mungu. Mungu atakubali? Atakubali? Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa alishusha maombi, ukifika nyumbani tutasema maombi. Alishusha maombi, akashusha, akashusha, akashusha. Na mwisho wa siku angalia majibu ya Mungu sasa. Majibu ya Mungu yalikujaje? Angalia. Mungu alileta majibu kupitia kwa Azaria ambaye alikuwa ni mkuu wa nyumba ya Sadoki. Bwana Yesu atusaidie sana. Majibu ya Mungu, majibu ya Mungu. Nenda 36. Nenda 36. Angalia majibu ya Mungu alikuwa anatisha mno mno. 36. Tuanzie hapo. 37, 36, sio hivyo? Ya, shuka tu kule cha hayo ilikuwa ni maombi. Nenda fungu la 36. 36. Haya sasa, angalia majibu ya Mungu alivyokuja. 1, 2, twende. Majibu ya Mungu, majibu ya Mungu, majibu ya Mungu. 1, 2, twende. Basi malaika wa Bwana alitoka akaua watu 185,000 katika kituo cha Waashuru. Na watu walipoamka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Bwana Yesu atusaidie sana. Rudia hayo majibu one. Rudia majibu one. Angalia baada ya mateso yote anasemaje? 1, 2, twende. Basi malaika wa Bwana alitoka akaua watu 185 katika kituo cha Waashuru. 185,000. 185,000. Huyo Kupigana ujue. Angalia Hezekia kupigana. Hezekia alipigana katika ulimwengu, alikuja kwenye madhabahu ya Bwana akafunua kile kilichoandikwa mbele za Bwana. Yeye Hezekia aling'ang'ana katika ulimwengu wa roho. Angalia, malaika wa Bwana akatoka kwenye ulimwengu wa roho akaja kwenye ulimwengu wa mwili akawaua. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaelewa ndugu zanguni? Na ndiyo maana ukiona kuna jambo linaendelea kwenye maisha yako, wewe ingia kwenye maombi, kazana kwenye maombi. Unaona kuna muujiza unatoka kwenye ulimwengu wa roho unakuja kwenye ulimwengu wa mwili, unakusaidia. Unajiuliza huyu jamaa imekuwaje kuwaje? Kumbe ni malaika wa Bwana ameenda kumnyamazisha. Ngoja nikwambie kitu rafiki yangu, unaweza ukaenda kumnyamazisha wewe usiweze. Kadri unavyozidi kumwambia ndivyo anavyozidi kupaza sauti kwako. Yaani mama fulani umesema hivi na hivi kweli kabisa kabisa kabisa. Kesho yake unasikia kubwa zaidi ya hilo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kesho kutwa yako unasikia kubwa zaidi ya hilo. Unabaki unashangaa. Na ndio maana nasema kwamba malaika wa Bwana akashuka. Nenda 37 mtu wa Mungu. Angalia 37. Angalia, angalia. Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaenda zake, akarudi Ninawi, akakaa huko. Hey. Aliondoka mwenyewe. Hebu niambie, hasingerudia tena kumtafuta Hezekia pamoja na vitisho na waraka na nini na mambo mengi sana. Lakini baada ya hapo maandiko yanasema kwamba Senakeribu mfalme wa Ashuru akaenda zake, akarudi nao akakaa huko. 38 anasemaje? Oh, haleluya. Anasema hivi, ikawa alipokuwa akiabudu katika nyumba ya Nisroki mungu wake, Adrameleki na Shareza wanawe wakampiga kwa upanga, wakakimbilia nchi ya Ararati, naye Esarhadoni mwanawe akatawala baada yake. Aliyekuwa anataka muue yeye ndiye akafanyeje? Kafa. Maaskari wake wote wakafa, na yeye mwisho akafanyeje? Akafa. Unaona wa ushindi jinsi ulivyo? Lakini angalia mchakato wa ushindi. Angalia mchakato wa ushindi. Kwa ukiona mtu ameshinda kwenye vita, kuna kamchakato mama. Sawa eh? Kuna kamchakato, amekazana, amesoma neno, amehudhuria maombi, anaomba, anamtafuta Mungu usiku na mchana. Unaona Mungu anamshindia, unaona Mungu anamuonekania. Tatizo lako wewe unalala mpaka unakoroma mno, hata uombi. Tulikwambia tuombe hapa dakika 5 ni nyingi mno, miayo ya kutosha. Ya. Siku moja tulikuwa tuko advance darasani, hawakosagi watu wakorofi wakorofi, wale wa sio ni wakorofi, sio ni wajuaji juaji. Kila darasa wako watu wa namna hiyo. Sasa jamaa, pamoja tu kuna advance tumeshakuwa ni watu wazima, lakini jamaa yani ana ukorofi ukorofi tu. Yaani unaweza kuwa umekaa umetulia hivi, anakuja ama amekupiga hivi kisogoni, anakimbia. Sasa siku moja ashazoea, pametulia, anapiga ule mwayo ule mpaka mnakasirika kweli. Sasa siku moja akajiachia, akapiga wa hizi taya. Unajua ukiachama sana taya huwa zikiferi hizi taya huwa hazirudi. Kwa hiyo ikang'ang'ania wapi? Juu kwa akaanza, sasa ukajua ni masiara. Akimfuata mwenzake, toka bwana. La, unatoa kelele bwana. Unajua ukishaachia chaya huwezi kuongea. Maneno hayatoki. Sasa baadaye tuna udendo unafanyeje? Unaanza kutoa, sema huyu jamaa amekuaje huyu? Huyu jamaa amekuaje huyu? Sasa ikabidi tumuite mwalimu, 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 sasa sio amekuaje? Sema alikuwa anafanyaje? Alikuwa anafanya, sema hiyo ni kuna mtu ambaye ni mtaalamu wa kupiga kofi vizuri. Jamaa mmoja anasema yeye niko hapa mahali hapa. Nenda kamtandike kofi moja, ile tai itafanyeje? I said jamaa alimwasha kofi moja, taya zikarudi akakaa vizuri. Sasa wewe unaipiga miayo tu bila utaratibu. Usije ukaanza kulazimisha tukasema ni pepo limekuvaa hapa, kumbe ni unaacha tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unaona huyu jamaa akafa, kila kitu kama kimefanyeje? Kimekufa. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo nitamani angalau leo nikuwekee kwanza huo msingi. Nafikiri utakuwa umeelewa kidogo tu madhabahu. Jumapili nitaendelea kipengele kinachofuata. Amina ndugu zanguni. Natamani uielewe madhabahu ili ujue namna kuiendea madhabahu. Ndio shauku ya moyo wangu. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru Kwa neema yako na kwa utukufu wako. Asante Roho Mtakatifu kwa somo hili, naomba unisaidie nikalifanyie kazi sawa sawa na mapenzi yako. Amen. Mungu awabariki sana. Naomba tusimame. Mwambie ni muda wa kupiga.